Hii ni Mtoro TV.
Hii ina maana ilitakiwa Waislamu tuoe sana ili kuepukana na haya mambo, au mnasemaje? Tatizo wenye watoto wazuri na wao mahali yao nyingi, au mnasemaje vijana? Sasa mimi sinajua Burundi nasikia mahali zao nyingi, na wallahi hapa Burundi mimi namwambiaga Shabani, huwa namwambia hapa mmejaliwa wanawake mnao bwana. Burundi kuna wanawake wazuri sijawahi kuwaona. Hapa. Tatizo lao sasa mahari nyingi. Matokeo yake sasa vijana wanaona bora wavae kondomu waende nje. Tatizo ndio hilo. Wazee wenye watoto wazuri mtaenda motoni. Kwa nini nasema hivyo? Leo nilikuwa nawaambia kina mama pale, ametokea kijana kampenda mwanao, mwanao kampenda kijana, waite muulize, mwanangu, mimi naona kuna kijana hapa anazunguka zunguka. Sasa tufanye taafifu, akuchukue huyo akuhifadhi. Lakini kina baba siku hizi hawakubali kabisa. Ukitaka kwenda kuposa kwanza anataka uende kwa mzee. Anakuambia mwanangu haolewi mahali faranga 10,000, faranga 20,000. Kijana atazitoa wapi? Angalia inavyokuwa, kazi anaenda kufanya mwingine, bei anapanga mwingine. Mzee anataka faranga milioni 5, mtoto wake kakaa huko. Sasa utamkuta mtu katoa faranga 20,000, akishapanda kwa huyo mtoto usiku kaoa, hateremki mpaka alfajiri. Manake anakumbuka faranga zake. Ile swala kidume ndio kinateremka. Sasa kawaida mahari huwa anapewa mwolewaji. Mwelewaji anaweza kusema baba, mimi huyu mwanamke kwa kweli nimempenda, mimi nataka nisomee kul huwallahu tutatu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Piga goti. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Chukua mke ondoka naye. Wanawake wa sasa hivi nani? Nakuulizeni wazee wangu, yupo? Wanawake wenyewe hawa? Amna. Amna. Nilipata bahati mimi tu. Mie tu ndio nilipataka bahati, mke wangu mmoja. Kanambia ustadhi, wallahi mimi nimekupenda.
Shekhe na wangu mmoja nilimnunulia tu Qur'an.
Na kuna anasema huyo alimnunulia mmoja tu Qur'ani. Kuna mwingine anasema shekhe, mimi nimekupenda wallahi unioe. Mahari nitatoa mimi. Mahari anatoa yeye. Nani alishawahi kukutana na bahati kama hiyo? Mkono juu. Mwanamke akikupenda bwana, kama ana mahari anakulipia, usikatae kijana. Ujue ndio kakupenda kweli. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, uchafu unaongezeka katika jamii ya Kiislamu kwa sababu vijana kuoa hawataki, pesa hawana, waolewaji mahari zao nyingi, matokeo yake wanajirusha na kondomu. Na kuulizeni nyinyi Waislamu, tutafika? Mbona hamtaki kujibu? Tutafika? Hatufiki. Safari ya akhera inatukuta na motoni tunakwenda kwa mpango huu, tunakwenda. Hakuna mtume aliyewahi kufanya uzinifu, hamna. Mtume hajawahi kufanya uchafu hata siku moja. Allah anasema kama mnampenda mtume, kama mnanipenda mimi, mpendeni mtume. Sasa mtume tendo hilo hakufanya, wewe unafanya, ukakae na nani peponi? Na mtume? Subutu. Subutu. Yauma tubura saraik, siku ambayo kila mtu atatoa yale aliyoyafanya katika dunia. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, na kuombeni tumche Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwaombee dua ndugu zetu waliyekuwa katika magereza mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu apate kuwanusuru na mitihani aliyowapa.
Mwisho kabisa nataka kuambieni kwamba vijana, sasa imefika wakati wa kuchemka, kupigania dini. Kila mtu atafute kazi sasa hivi ya kwenda akhera. Uoga ni adui ya pepo. Yaani ukiwa mwoga basi jitoe peponi. Peponi hawaendi watu legelege. Ndio maana kule kwetu Dar es Salaam Mungu alivyosema kwamba ikiwezekana tafuteni elimu mpaka China, hakuwa na maana kwamba Wachina wanajua sana kusoma Qur'ani. Mungu hakuwa na maana hiyo. Mungu anamwambia Mtume mtafuteni elimu ikiwezekana mpaka China. Mungu hakuwa na maana kwamba China wanajua sana Qur'ani kuliko Waarabu. Mungu alijua kwamba Wachina kwa kumfu ni wabaya. Ile anawajua. Na ndio maana sisi tumekamilika. Wewe kama unabisha nifuate kwenye giza, ndio utanijua kwamba mimi nimekamilika au bado. Iko siku naweza kutoka na mkeo out. Mkeo kajipaka vizuri, kavaa vizuri, kapendeza, unakutana na watoto wa kihuni barabarani. Akaambia shehe, huyo demu unatuachia hapa. Huyo mama unatuachia shekhe. Ambia nani akuachieni? Nataka kukuachieni mimi. Unaona eh? Nikuachieni mimi? Unafanya kama unakunja kunja pap. Alafu unaanza kama yani ile wakiona najua huyu jamaa huyu kama ana mkanda mweusi huyu mweupe. Na Uislamu ni mazoezi. Unaamka asubuhi kisha swali swala alfajiri unafanya mazoezi. Maana Mtume anasema isimame kiyama mpaka makafiri na Waislamu zipigwe. Ndio kiyama kinasimama. Sasa wewe unakuja kupigwa na kafiri. Tunapata watu vidume kama 100 kama huyu bwana unafanya mazoezi. Mimi wanafanya mazoezi na watoto wangu. Maana Mungu kanijalia mimi. Shabani anajua. Mungu kanijalia nimezaa mapacha mara hizo. Nimezaa dume na dume, nikazaa dume na jike, nikazaa mke mke wawili. Mara tatu. Sasa hao wanawapanga hawa. Nyewe kina Kulwa wote kaeni huku. Nyewe wengine kaeni huku, piganeni kwanza. Alafu mwenyewe nimekaa na bakora. Anayepigwa napiga bakora. Lazima nakula mazoezi. Nishawashonea nguo zao kabisa. Uislamu ndio unavyoruhusu. Wewe ukifika wanangu nyumbani utacheka wewe. Wewe njoo siku moja alafu mtume maji. Mwambie mtoto Mazinge kalete maji. Anakuuliza aya gani kwenye Qur'ani? Kwanza nataka aya, ukiikosa ule maji upewi. Upewi maji, upewi. Tena kwambia hii ndio desturi ya nyumba hii, tunakwenda kwa aya. Sio umetoka huko ukifika pale ukianza kuimba kwaya ndio hawakuelewi. Ambia hapa hamna shule. Hii ni nyumba ya ustadhi. Kwangu ukute taarabu, kwangu ukute nyimbo za kipuuzi, kwa sababu Mungu anasema kila mchunga ataulizwa alichofanyeje. Mbona hamtaki kujibu alichofanyeje? Sasa nyewe waachieni tu watoto. Inapigwa disco na mtoto wako anacheza tu. Taarabu, nimewaambia kina mama leo. Kaambia kina mama wa Burundi wote mnaimba taarabu nyinyi. Mimbo yote ya Tanzania nyewe mnayo. Sasa angalieni mtakwenda motoni. Taarabu. Wanawake tu wabaya kwa taarabu. Na wallahi nyumba inayopigwa taarabu, nyumba hiyo A kwanza imelaaniwa, B rehema ya Mungu haingii, tatu malaika wa Mungu hawakai. Sikia maneno mazito hayo. Siku ambayo watu watakutana na Allah, hakuna kuinua mguu mpaka mambo matatu ujibu: umri wako, elimu yako, mali yako. Mambo mangapi haya? Ujibu haya. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe, tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe. Kila aliyekuwa na matatizo Mwenyezi Mungu amwondolee matatizo. Kila waliotumia vitu vya uchafu basi Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamee. Kila mwenye mke basi Mwenyezi Mungu ajalie akae na mkewe. Kila ambaye hana mtoto basi Mwenyezi Mungu ajalie apate mtoto.
TV.